Katika ziara yake ya kutembelea miradi mbalimbali iliyopo katika wilaya ya Ilala, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, baada ya kujionea ujenzi wa shule ya sekondari Liwiti iliyopo jimbo la Segerea, amewataka kuzitumia vizuri fedha alizozitoa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, sambamba na kuwataka kumlipa mkandarasi anayejenga shule hiyo mara baada ya mifumo kufanya vizuri.
Kwa ujumla ni kwamba ni shule ambayo inajengwa kwa bilioni karibu 1 na milioni 800 kwa maana jengo hili huko. Na lile kule na lenyewe linakwenda karibu 1.7. Sielewi kwa nini yana utofauti huo kidogo. Lakini kwamba fedha hizi ni nyingi mno kiasi kwamba tusipozitumia vizuri fedha hizi tutamwaibisha sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekuja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, sio kwa bahati mbaya. Yeye kazi yake huwa anaangalia kama niliwakabidhini nyinyi ilani, je, mmekushaitekeleza kwa namna gani? Kwa anachokiangalia hapa ni utekelezaji wa ilani. Jengo hili jinsi ambavyo nimeangalia, right singalikuwa bado halijatolewa vitu hivi huku juu. Mwezi wa 8 huu tungeruhusu watoto waingie. Lakini napata mashaka kwamba tukiruhusu kabla huku jua kujaisha vizuri, inawezekana mtoto akaja akadondokewa kitu hapa alafu tukafungwa tulioifungua shule. Sasa wito wangu, mara tu baada ya mifumo kufanya kazi vizuri, huyu bwana alipwe fedha yake ili jengo ikiwezekana tulifungue haraka na watoto waendelee kupata elimu yao. Hapa kuna mifumo ya maji bado, kwa maana connect, lakini vitu vingine vyote nadhani viko tayari. Walimu hakutakuwa kuna shida yoyote.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogoro amesema mradi wa ujenzi wa shule hiyo ya Liwiti Sekondari ni maelekezo ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo aliwataka kutumia 70% ya mapato ya ndani na bilioni 3 zilitengwa kwa ujenzi wa shule hiyo.
Jengo hili unavyoliona kama taarifa yetu inavyosema, kuna fedha za Mheshimiwa Rais milioni 470. Lakini pia kuna maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kutaka tutumie mapato ya ndani kwa 70% kwenye shughuli za maendeleo. Ndiyo yaliyopelekea kwenye haya majengo yote mawili wameweza kutenga shilingi bilioni 3 kukamilisha haya majengo. Kwa majengo hili la kwanza na jengo la pili ambalo tumepata kwenye pochi ya mama shilingi milioni 180. Tufikishie shukrani kwa Mheshimiwa Rais. Mwambie wana Ilala hatuna cha kumlipa. Tutamlipa miaka 5 tena kwa kazi kubwa ambayo anatufanyia. Sisi wenyewe kwa nguvu zetu tusingeweza.
Aidha, mstahiki meya wa jiji la Ilala Omar Kumbilamoto amesema wanaliwiti walisubiri sekondari hiyo tokea wapate uhuru na sasa Liwiti mpya walioivumilia inakuja.
Lakini hapo umekuja kwenye kata ya Liwiti, kata ambayo tokea tupate uhuru ilikuwa haina shule ya sekondari. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tutakuwa na shule hii ya sekondari. Tupelekee shukrani zetu za dhati sana kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tuliahidi kwenye uchaguzi wa 2020, lakini leo sasa yametimia. Na katika kilio kikubwa ambacho Mheshimiwa Bona mbunge wetu alikuwa anakipata kwenye kata hii ni kwamba kukosekana na shule ya sekondari. Kwa hiyo ndoto hii imeweza kutimia, kwa hiyo tunakushukuru sana. Lakini vile vile nimpongeze sana mkandarasi wetu kwa sababu kwa mara ya kwanza ndio ametenda kuhusu ujenzi wa jengo hili na hatujawahi kufanya naye kazi. Kwa hiyo ametuonyesha kwamba ni mkandarasi ambaye tukimtumia vizuri kwenye miradi yetu ya maendeleo ana uwezo wa kutuvusha, kwa sababu ana nguvu mwenyewe za kiuchumi, hategemei pesa za halmashauri.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.